Baba mwaminifu, na kushukuru kwa upendo wako Mungu wetu mwenye nguvu, ambao Bwana umetupatia kama watoto wako tena. Roho Mtakatifu, tunakushukuru, tuna kila sababu ya kusema asante Bwana mbele zako. Karibu Bwana useme nasi kwa wakati huu, ili Mungu upate kutuelekeza yale yatupasayo kufanya. Ninaalika majeshi ya malaika, nafunga malango ya kuzimu na mauti, hayana mamlaka kwa awaye yote anayekwenda kujifunza maneno haya. Roho Mtakatifu, nakushukuru upate kusema nasi. Ninaiachia damu ya Yesu Kristo ipate kutembea kwa awaye yote, ili Mungu tusiwe wasikiaji tu wa neno, bali tukawe ni watendaji wa neno. Roho Mtakatifu, nakushukuru ewe Baba yetu mwaminifu. Asante Mungu mwenye nguvu, kwa kuwa nimeomba na kushukuru, unakwenda kutenda hivyo na kuzidi kwa utukufu wako, katika jina la Yesu, amen. Basi tunakwenda kutafakari tena mambo ambayo Mungu anahitaji tuweze kuyaelewa zaidi sana. Tutajifunza somo litakalotusaidia wengi zaidi na kutufanya tupate kuelewa yale ambayo tulikuwa hatuelewi zaidi. Somo letu la leo sasa litakuwa na kichwa kinachosema jinsi ya kuomba. Jinsi ya kuomba. Wako watu wengi wetu sana ambao huwa hawajui namna ya kuomba. Na desturi moja ya Mungu au desturi moja ya dunia, huwa mtu ni lazima aombe. Utaona mtu akiwa ana kazi ya kufanya ataenda kuomba kazi. Utaona mtu kwa mfano, yeye labda ni mwanafunzi, ana wazazi ambao wale wazazi anaishi nao, yeye anategemea kwa wale wazazi, lazima atakwenda kuomba, baba, daftari zimeisha, ninaomba unipatie daftari za shule, hela imeisha ya kufanya hiki na kile, ataenda kuomba. Sasa wengi katika mambo ya dunia huwa ni wepesi wa kujieleza, lakini kwa Mungu huwa hawajui namna gani ya kujieleza, huwa hawajui ni namna gani wafanye. Kwa hiyo katika kujifunza somo hili itakupa dira na mwanga mzuri wa kuweza kukueleza ni namna gani basi ya kuomba. Na usifikiri kwamba unaweza ukaelewa kuomba ikiwa haujafundishwa namna ya kuomba. Sasa tutaanza kusoma katika kitabu cha Mathayo, Mathayo sasa sura ya 7 na mstari ule wa 7. Mathayo sura ya 7 na mstari wa 7. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Sasa kwanza natangulia kusema ile andiko, kuna wengi mpaka wapagani walikuwa wanalitumia andiko hili. Kwa mfano, wanaenda katika mambo ya uchafu, wanaanza kutongozana na mabinti, wanawaambia Mungu amesema ombeni mtapewa, wanaanza kuongea ujinga. Na kwa sababu hao watu wanakuwa ni wajinga, ndani yao maarifa ya kimungu hayapo, wanashawishana katika upumbavu. Mungu hajasema watu waombe vitu vya ovyo. Hapa tunaelezewa kwanza, huyu mtu anayeruhusiwa kuomba kwanza ni mtu aliyefanyika kuwa mwana wa Mungu. Mtu yeyote ambaye hajafanyika kuwa mwana wa Mungu atakapoomba, hata akisema sijui Mungu nisaidie, huyo Mungu wa mbinguni hatamsaidia, kwa sababu hakuna uhusiano kati ya yeye na Mungu. Kwa sababu maandiko yanasema atendaye dhambi ni wa shetani. Hivyo anakuwa hana haki kumwita Mungu baba yake, anakuwa hana haki ya kumsema Mungu anisaidie hiki, kwa sababu baba yake anakuwa ni shetani, wala sio Mungu wa mbinguni. Ikiwa tu mtu hana Yesu ndani yake, tuweze kujua kabisa jamani, protokoli ya Mungu tangu wakati ule wa Adamu na Hawa kufanya dhambi katika bustani ya Edeni, wanadamu wote walilaniwa. Yaani kuanzia Adamu na Hawa wote walilaniwa, mpaka kizazi kinachozaliwa kikawa kimelaniwa. Kwa hiyo hawana haki mbele ya Mungu, ni mpaka watakapompokea Yesu aliyekuja kumrudisha mwanadamu katika mikono ya Mungu ili awe mali ya Mungu. Kama hajampokea bado anatajwa kwamba huyu ni mali ya shetani. Hivyo katika kumwomba Mungu inakuwa yeye haimuhusu. Katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 na mstari wa 8, maandiko yanasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Hivyo sasa mtu yeyote anapokuwa amezaliwa tu hana Yesu ndani yake, huyo anatajwa ni mali ya shetani. Yesu wengi huwa wanamchukulia ni kama mwanadamu. Yesu sio mwanadamu.
Chochote kile cha ulimwengu wa roho kinapokuja mwilini lazima kivae mwili. Mungu anavaa mwili, anaweza kuvaa mwili kama vile vile shetani anaweza kuvaa umbo la kipepeo, akavaa umbo la mbwa, akavaa umbo la nyau. Shetani anaweza kuvaa maumbo ya wanyama, ya wadudu mbalimbali. Mungu naye anaweza kuvaa mwili. Ndicho alichokifanya Yesu, kuvaa mwili wa mwanadamu ili aje atuelekeze. Hivyo kwa kuwa alivaa mwili wa mwanadamu, wanadamu akamchukulia kama vile ni mtu. Yule sio mtu, yule ni Mungu. Ndio maana kuna ubishi, hivi Yesu ni Mungu? Wewe unafikiri ni nani? Unamchukulia ni mtu kwa sababu akili zako zinakudanganya hivyo, na umedanganywa, umedanganyika. Katika Wafilipi sura ile ya 2 na mstari wa 8, tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, Yesu alivaa umbo la mwanadamu. Sasa tunaposema tunakwenda kumwomba Mungu, yaani utakapomwabudu Mungu pasipokuwa na Yesu, huyo sio Mungu wa mbinguni, huyo anakuwa ni shetani. Maana hata shetani anajiita ni Mungu wa dunia hii. Ndio maana nataka niwatofautishie wengi ambao unasikia na sisi tunamjua Mungu na sisi tunamwamini Mungu. Mungu bila Yesu ni shetani, kwa sababu zamani kuna vitu vingi sana vilikuwa vinajiita Mungu, hatimaye ikabidi Mungu sasa ajitofautishe Mungu wa kweli na Mungu ambaye sio Mungu wa kweli muweze kuutambua, kwa sababu miungu iko mingi. Hivi vitu mnavyosikia miungu na vyenyewe ni Mungu. Yaani unaposikia neno muungu, muungu, Mungu ni Mungu, lakini sio Mungu wa mbinguni. Ndio maana mwana Mungu unisikie na unielewe ninachokiongea. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari ule wa kwanza, maandiko yanasema hivi. Kutoka sasa sura ile ya 20 na mstari ule wa kwanza, hapa maandiko yanasema, Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Unaona, anasema usiwe na miungu mingine, maana yake usiwe na tumungu twingine. Miungu, yani Mungu wako wengi. Ndio maana mtu akwambia namwamini Mungu, Mungu yupi? Hata Ibilisi ni Mungu. Namwamini Mungu, Mungu yupi? Hata masanamu ni Mungu. Namwamini Mungu, Mungu yupi? Hata mapepo ni miungu. Shetani ni Mungu. Angalia vizuri uweze kuelewa. Ndio maana Mungu ilibidi ajitofautishe na miungu hiyo, ndio akaja sasa kwa jina la Yesu na akavaa mwili wa mwanadamu ili aonyeshe kama mimi ndiye Mungu mwenye uwezo kuwakomboa, kuwatoa kwenye mikono ya shetani aliyewanasa. Sasa ndio maana wengi wanamchukulia kama mtu. Katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 4 na mstari wa 3, maandiko yanasema, lakini ikiwa injili yetu imestirika, imestirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii ameipofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili iliyo utukufu wa Kristo aliye sura yake Mungu. Sasa utaona Mungu wa dunia shetani, herufi yake ni M ndogo kwenye Biblia. Unapokuta M ndogo inataja Mungu, huyo ni shetani, sio Mungu wa mbinguni. Mungu wetu wa mbinguni utakuta imeandikwa kwa herufi kubwa. Unapoona herufi kubwa ikaandikwa kwenye Biblia, ujue huyo ndiye Mungu wa mbinguni. Ila ukiona herufi ndogo, huyo sio Mungu wa mbinguni. Ndio maana kwenye mstari wa 3 nasema hivi, lakini ikiwa injili yetu imestirika, imestirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia ni M ndogo, shetani huyu amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Hata hapa kwa Kristo ni M kubwa, huyu ndiye Mungu wa mbinguni tunayemwabudu. Sasa wengi unasikia namwamini Mungu. Mungu bila Yesu ni shetani. Ndio maana wengi waga hawaelewi hili jambo, na ndio maana pepo ukimkemea kwa jina la Mungu, pepo toka, pepo hatoki. Ukikemea kwa jina la Mungu, sijui hicho kitu hakiwezi kufanyika kwa kuwa kina Mungu wako wengi. Ndio maana Mungu akajitofautisha na miungu, akaja sasa tuweze kumtambua kwamba Yesu Kristo ndiye aliyepewa mamlaka yote na ndiye Mungu wa kweli. Hivyo watu wanaofikiri Yesu ni mwanadamu, ni mtu, haujue wamedanganywa, na kuna mambo mengi hawataweza kuyaona katika maisha yao. Unakataa, unakubali, unabisha, unapinga, lakini ukweli ndio huo. Katika Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21, mstari wa 23, Tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Sasa wengi wanaposema wanaanza kuomba maombi, hawajui wanaomba namna gani na hawajui wanamwomba nani. Kuna wengi bado hawajajua, ndio maana wanakwenda wanasimika masanamu, wanaanza kuomba sijui Bikira Maria mama Mungu tuombee. Kule ni kuomba mapepo, wala sio Mungu wa mbinguni anayekuwa anaombwa. Hatujaambiwa tuombe kwa jina la Bikira Maria, hamna. Tumeeleza tuombe kwa jina la Yesu Kristo. Katika Yohana sura ya 14, Yohana sura ya 14 na mstari ule wa 14, hapa maandiko yanasema, Yohana 14:14, mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Yesu anasema sasa, hajasema kwa Bikira Maria au kwa mtume sijui nani sijui nani. Ukiomba kitu chochote nje ya Yesu, hapo ujue kwamba maombi yako unayapeleka kwa pepo, sio Mungu wa mbinguni. Sasa na kila aombaye huwa anapokea. Na ndiyo maana nataka niweze kueleza kitu kimoja kuhusiana na hili jambo la kuomba, ambalo katika Luka sura ya 11 mstari wa 10 tunaambiwa, kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Lazima uombe ukiwa katika uhalali. Sio kila mtu anaweza kaomba akapewa. Yaani kama hujafanyika mwana wa Mungu, unaposema unapeleka maombi yako, Mungu hawezi kuyasikia, kwa sababu Mungu huwa hasikii maombi ya wenye dhambi. Maombi ya mwenye dhambi huwa ni kelele mbele za Mungu. Hebu tuangalie kwanza katika kitabu kile cha kitabu cha Luka sura ile ya 3 na mstari ule wa 23. Ndio maana wengi wetu ni lazima tuweze kumtambua Mungu tunapokwenda kuomba kwamba yeye anawasikia watu wa namna gani na hawasikii watu wa namna gani. Ndipo tutaweza kufunguliwa ufahamu na kujua zaidi. Ndio maana kama wana wa Mungu ni lazima tuweze kuelewa zaidi kwamba haya mambo tunayokuwa tunayafanya katika namna gani. Tufungue sasa Biblia zetu ili tuweze kusoma maandiko. Ni Warumi sura ya 3 mstari ule wa 23. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Hapa maandiko yanagusia kuhusu watu ambao waliofanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Maana mtu kwanza anapofanya dhambi anakuwa amepungukiwa na ule utukufu wa Mungu. Hivyo kuna vitu vya kimungu hataweza kuyapokea yale mambo yaliyo ya kimungu. Na hapa kuna maandiko kadhaa ambao katika kuyapitia kwetu tutakuwa tunapata uhalali fulani wa kuweza kupata upeo wa kutambua mambo kadhaa ambayo Roho Mtakatifu anahitaji tujifunze. Na katika kujifunza kwetu sasa tutaweza kuelewa zaidi kwamba hapa Mungu anakusudia tuweze kuwa ni watu wa namna gani. Katika kitabu kile cha Isaya, Isaya sura ya 59, Isaya sura ya 59 mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa pili. Isaya 59 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Yaani Mungu huwa hawezi kumsikia mtu mwenye dhambi. Na katika Mithali sura ya 28, Mithali sura ya 28 na mstari ule wa 9. Mithali sura ya 28 na mstari wa 9. Hapa maandiko yanasema, Mithali 28 mstari wa 9, maandiko yanasema, yeye aligeuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo. Unaona, mtu yeyote anayeligeuza sikio lake asitake kusikiliza maneno ya Mungu, huyo sala yake mbele za Mungu inakuwa ni chukizo. Ndio maana wengi hawawezi kusikiwa na Mungu kwa kuwa wanakuwa ni kama machukizo. Ni heri tu mtu anyamaze kimya, kwa sababu unapoingia kusema kwamba unaofanya maombi, huyo unayemwomba ni nani ikiwa huna uhusiano naye? Yaani wewe umefanya uovu mbele za Mungu, aidha ni mzinzi, Ni mlevi, ni mtukanaji, ni mlawiti, ni msagaji, ni mfiraji, ni msema uongo, Halafu unasema unaenda kumuomba Mungu. Huyo ni Mungu gani unayemuomba? Halafu watu wanaanza kusema oh, Mungu anajibu hata wachawi. Mbona wachawi wenyewe wanaomba wanapokwenda kuloga? Mbona Mungu anawajibu? Yule sio Mungu wa mbinguni. Mungu ndio maana niliwaambia hivi, mchawi akisema eti Mungu nisaidie nikamuue fulani, pale hamwombi Mungu. Yaani usidanganyike kwamba ile kusikia anataja Mungu ni Mungu wa mbinguni, sio. Mungu huwezi kumwomba kitu kiovu akakupatia. Anayetoa viovu ni shetani. Wewe unaenda kuomba Mungu nisaidie nimpate yule binti nikafanye naye mapenzi, unafikiri huyo ni Mungu atakaye kujibu hilo jibu? Shetani ndiye atakaye kuja kusikiliza ile ombi na atakujibu, sio Mungu atakayekuwa amekujibu, ni shetani. Katika Mathayo sura, katika Yohana sura ya 19 mstari wa 31 tunaambiwa, ni Yohana sura ya 9, Yohana sura ya 9 na mstari wa 31, twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Unaona sasa? Je, wachawi wanamcha Mungu? Wachawi ni watumishi wa Mungu aliye hai? Basi hao Mungu hawezi kuwasikia. Kwa unaposikia mbona wachawi wenyewe wanaomba, mwizi mwenyewe akiwa hajaenda kuiba naomba Mungu amsaidie akaibe, wewe ujue umedanganywa. Wale wezi baba yao ni shetani. Mtu yeyote ambaye hana Yesu ndani yake, baba yake sio Mungu wa mbinguni, anakuwa ni shetani. Ndio maana katika ile Yohana sasa sura ya 8 na mstari ule wa 44, maandiko yanasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Unaona, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Sasa wana wa shetani, usidanganyike kwamba wakienda kumwomba Mungu, Mungu wa mbinguni atawajibu. Hawezi kuwajibu. Sasa nataka niweze kuongea kitu kimoja. Mwana wa Mungu sasa hapa nataka niongee na wana wa Mungu, sio wana wa shetani. Nataka niongee na wana wa Mungu, ndio wenye haki mbele za Mungu kupeleka hoja kwamba Mungu tusaidie hiki, Mungu tusaidie kile. Wale waliofanyika kuwa mwana wa Mungu kwa kumtii Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, wakaokolewa, kupewa uwezo kukataa dhambi ili wasiende motoni. Ndugu zangu, nataka niwaeleze kwanza, kuomba ni kutoa hoja. Kwa mfano, yani jinsi ya kumwomba Mungu ni sawasawa na jinsi unavyokwenda kumwomba baba yako huyu wa duniani. Unaenda, baba, unajua mimi mwanao, leo nguo zangu zimeisha, natembeaje? Matako yako nje, yako wazi, nguo zimechanika, sina nguo. Baba, hivi unafurahi kuona ninapotembea makalio yako nje hivi? Baba, unafurahi? Unafurahi? Nipatie fedha nikanunue nguo, naomba nisaidie, wewe ndio uliyenizaa. Unapeleka hoja kwa baba yako. Kweli baba yako akiangalia kweli nguo zina viraka, zinaonyesha matochi, anajua kweli mwanangu wewe ana shida, anakupa hela. Na Mungu wa mbinguni unaenda kuongea hivyo hivyo, ujue ulipo yupo. Na ndio maana kuna wajinga wanajidanganya, wanafikiri eti wakienda kufanya maovu usiku, wamejificha kwenye uchochoro huko, wanaenda kubakana huko, eti Mungu hawaoni. Hey, huyo mtu unajua anajidanganya mwenyewe. Mungu anakuona umefanya dhambi kwenye giza la usiku wa manane, popote kule Mungu yupo. Hata ungeenda wapi, Mungu yupo, anakuona, yupo. Sasa unapokuwa unaongea maneno yako, usifikiri hakusikii, anakusikia, na siku ile utaenda kuhukumiwa.
Kokote kule uliko Mungu yupo. Yupo. Sasa unapoongea maneno, Unapoongea maneno ujue kabisa kama Mungu anakusikia. Tena unalofanya Mungu anakusikia. Sasa watu wengi kwa na washangaa sana. Ndiyo maana unapokuwa katika maombi ujue kabisa yuko hapo anakusikia. Unachokitamka anakusikia. Umeona? Na ndio maana katika Zaburi sura ya 139 mstari wa 8, nataka usikie neno andiko hili. Zaburi sura ya 139 alafu mstari ule wa 8. Zaburi 139 mstari wa 8, maandiko yanasema, au hebu ngoja tuanzie mstari wa 7. Niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Ningezitoa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho bahari, huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika. Unaona, ukienda kuzimu Mungu yuko, ukienda mbinguni yupo, ukienda kokote kule yupo. Ndio maana wengi msijidanganye eti unafanya dhambi usiku ukifikiri Mungu hakuoni. Mchana umeokoka, usiku ni kahaba. Mchana umeokoka, usiku ni mchawi. Wewe ujue ni mwana wa shetani, wala Mungu hakutambui. Hata mbinguni watu kama wewe hata hawako. Wao ndio ukweli, hatudanganyani hapa. Hapa hatupakani mafuta kwa mgongo wa chupa, tunaelezana ukweli. Mwana wa Mungu mchana, usiku mwana wa giza. Hakuna cha kitu cha namna hiyo. Kama wewe njano, wewe njano. Sio usiku shetani, mchana mwana wa Mungu. Mungu hanaga michanganyo. Usiku huko kwenye madisko huko watu wanakatika viuno, alafu mchana eti Bwana Yesu asifiwe. Hapo ni shetani naye msifu, wala sio Mungu wa mbinguni. Mtu amevaa wigi, amejichubua chubua ngozi, eti Bwana Yesu asifiwe. Unamsifu Yesu kwa kuchubua ngozi? Unamsifu Yesu kwa kuvaa wigi? Unamsifu Yesu kwa kuvaa suruali mwanamke? Mungu ameshasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume. Kumbukumbu la Torati sura ya 22 mstari wa 5. Sisi wanaume tukivaa sketi mtasema ni mashoga. Wewe mwanamke unavaaje suruali? Ni roho ya shetani inayowavaa wanawake ili na wao waingiwe na roho ya usagaji, waanze kufanya matendo kama ya wanaume. Ni roho zilizotumwa kutoka kuzimu. Huyo mtu atakaposimama eti Mungu nisaidie, Mungu anakusaidia nini wakati wewe ni mwana wa shetani? Ndiyo maana neno la Mungu tulielewe. Siku za mwisho watu hawapendi kuambiwa ukweli. Sasa mimi nakuambia ukweli, ili kama mtu anapenda neno alipende, halitaki aache. Lakini siku ya kufa kila mtu anaenda kuhukumiwa na kutoa hesabu ya mambo yake yeye mwenyewe. Huu ni wakati wa mwisho. Kwa nini tupakane pakane mafuta kwa mgongo wa chupa? Mimi nakupakaza kwa vidole hivi neno la Mungu hili unalolisikia. Haya ndiyo mafuta. Neno la Mungu ni nyundo, linaponda. Wengi ambao hawataki kupondwa ndio hao wanakwenda huko kuambiwa maneno ya laini laini ili wavutiwe vutiwe. Mimi siko kuvutia mtu, siko kuvutia watu. Ndio maana subiri injili ya kuchekesha watu kama vile wanaofanya injili za vichekesho. Hizo ni injili za kuzimu, wala hata Mungu hazitambui. Hawa wachungaji wenyewe washakataliwa hata na Mungu. Sijui mitume nane, sijui mashehe, sijui vitu gani, takataka. Hey. Mungu hivi mnamjua Mungu alivyo? Hasira ya Mungu ni kali. Hasira ya Mungu ni kali. Nilitoa ujumbe nilionyeshwa na Mungu kwa habari ya mvua inayokuja, miti ikiwa inang'olewa, miti inang'oka inadondoka chini, kimbunga kinapiga, mapaa yanayezuliwa, wakasema nimevuta bange. Sasa mvua haijatokea, hamjaona. Kwa hiyo tunapokuwa tunawaambia maneno, msifikiri sisi ni wajinga, wapumbavu, hatuna akili. Tuna akili za kutosha. Wewe utakayenibishia sasa hivi, haina tatizo, haina shida kabisa. Choose whatever you like. It depends. Itategemeana. Chagua unachokipenda. Whatever the case. Utaona sasa katika kuomba sasa, kuna wengi unasikia bado hawajajua namna gani ya kuomba jamani. Kwanza kabisa Mungu anasema ombeni bila kukoma. Kuna mwingine unasikia niliomba, yani nimeomba kwa wiki mara moja. Wewe hivyo nafikiri shetani kuzimu hawalali usiku na mchana wanawanga.
Msifikiri mchana hawawangi. Kuna watu mioga na washangaa. Wanajidanganya eti wachawi wanangaga usiku tu. Wewe hata mchana yanawanga. Ndio maana ajali zinatokea. Wangekuwa hawawangi ajali, je, ajali zinatokea usiku tu? Si mpaka mchana ajali zinatokea. Mapepo yanakaa njiani, yanapindua magari. Maanake hata mchana wale wachawi hawalalagi. Yaani usiku na mchana wako kazini, yanawanga. Sasa wewe mwana wa Mungu unaomba mara moja tu afu unaacha. Wewe unafikiri utakuwa salama? Ndio maana tukaambiwa katika ile Wathesalonike wa kwanza sasa sura ya 5 na mstari wa 17. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari ule wa 17, hapa tunasoma maandiko hapa yanasema, ombeni bila kukoma. Sasa katika kuomba wengine waga wanajidanganya. Unasikia wanasema hivi, yaani nyewe walokole mnapayuka payuka, maandiko yashasema msipayuke hivi. Mungu asaidie watu hao kwa kweli. Naomba sasa leo kama ulikuwaga hujajuaga nini maana kupayuka, naomba ulitege sikio lako vizuri upate kunisikiliza, nikufundishe nini maana kupayuka. Kwanza nakupa andiko. Andiko katika Mathayo sura ya 6 na mstari ule wa 7. Mathayo sasa sura ya 6 na mstari ule wa 7. Nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Unaona? Sasa mataifa kwanza ni watu gani? Mataifa ni watu ambao hawajaokoka. Mataifa ni wapagani. Mataifa ni watu wasio na Yesu ndani yao. Wanakuwa na maneno mengi katika kuomba. Yaani neno kupayuka payuka ni kuongea vitu visivyoeleweka. Kwa mfano, mtu anaanza, wewe umekuja ni mgonjwa, mtu anaumwa tumbo. Unaanza, salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, Maria mtakatifu mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu hata sana saa ya kufa kwetu, amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Sasa hebu nikuulize swali, kuomba salamu Maria ndio kumwombea tumbo lipone? Huko ndio kupayuka. Sasa mtu mwingine, mtu anauma ugonjwa, anatakiwa umwombee apone ule ugonjwa, Sasa anaanza kuongea vitu vingine kabisa. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sijui nini. Huko ndio kupayuka. Yaani wapagani ndivyo wanavyoomba. Unaanza kuomba vitu vingine kabisa ambavyo hata haviendi kumponya huyu mtu. Ala hawezi kuponya mtu. Yesu Kristo pekee ndiye mwenye uwezo kuponya. Huko ndio kupayuka sasa. Lakini kuomba kwa sauti kubwa huko sio kupayuka. Yesu wakati anamfufua Lazaro alipaza sauti akasema, Baba nakushukuru kwa kuwa unanisikia. Lazaro njoo huku nje. Akapaza sauti, Lazaro akatoka huko akaja. Kwa hiyo Yesu mwenyewe utaona wakati anafanya maombi ya kumfufua Lazaro alipaza sauti, Lazaro akasikia ile sauti ya Yesu akaja. Ingekuwa kwamba kuomba kwa sauti kubwa ndio kupayuka, Yesu asingefanya hivyo. Unaona? Hebu angalia vizuri katika Yohana sura ya 11, Yohana sura ya 11 na mstari ule wa 43, maandiko yanasema, naye akiisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro njoo huku nje. Analia kwa sauti kuu, maanake anaomba kwa sauti kuu. Hapo Yesu sasa mngesema amepayuka. Na vile vile mitume wakati wapo pale wanajazwa nguvu za Roho Mtakatifu, wakati wananena kwa lugha, walikuwa wanaomba maombi mpaka watu walioko kule nje wakawa wanasikia. Walipoanza kusikia wakasema, hawa watu mbona wanaomba kwa lugha zetu wakati hawa watu ni Wayahudi? Mbona wanaongea maneno yetu haya? Au wamelewa pombe nini?
Unaona, maana yake mitume walikuwa wanaomba kwa sauti kubwa. Ingekuwa kupayuka ni kuomba kwa sauti kubwa, mitume wakati wanaomba maombi ya kujazwa Roho Mtakatifu wangetajwa basi wanapayuka. Hebu angalia vizuri katika Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ile ya pili. Tuanzie tu mstari wa kwanza hapo ili niwasomee hii habari muweze kusikia vizuri. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu, ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Na walipokuwako Yerusalemu, Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakaambiana, tazama, hawa wote wanasema si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kuwasikia kila mtu lugha yetu tuliozaliwa nayo? Waparthi na Wamedi na Waelami nao wakaao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni waliotoka Rumi, na Wayahudi na waongofu wa Krete na Waarabu. Mpaka Waarabu walikuwepo pale, Waarabu hawa wanaomwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala walikuwepo hao Waarabu hawa, wafuasi wa Allah hawa na Waarabu. Tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka, wakiambiana, maana yake ni nini mambo haya? Wengine walidhihaki wakisema wamelewa kwa mvinyo mpya. Unaona, waliwasikia wanaomba, mpaka wale Waarabu wakawa wanasikia watu wanaongea Kiarabu. Hawa watu vipi? Wale ni Wayahudi hawa, wanaongeaje Kiarabu hawa wakati wamezaliwa huko Israeli hawa? Manake katika kuomba waliwasikia, manake walikuwa wanaongea kwa sauti kubwa. Kwa hiyo kupayuka sio kuongea sauti kubwa. Kupayuka, kupayuka payuka ni kuomba maneno ambayo hayaeleweki. Wewe mtu anaanza Baba yetu aliye mbinguni atukuzwe, hata haeleweki. Wewe mtu amekuja anaumwa tumbo, muombee kwa jina la Yesu, tumbo pona, pepo toka, funguka. Sasa unaanza salamu Maria umejaa neema. Sasa salamu Maria ndio unamponya hapo. Salamu Maria ndio ugonjwa unaoumwa. Salamu Maria ndio maombi hayo. Kule ndio kupayuka sasa. Mtu hajui kuomba. Hiyo ndio maana ya kupayuka. Na wengi woga hawajaelewa kwa nini maandiko yalisema tunaposali tuseme Baba yetu uliye mbinguni. Hawaelewi jamani. Sijui nisemeje hawa watu mimi wanielewe. Hebu angalia katika Luka sura ya 11 na mstari wa pili. Luka sura ile ya 11 mstari wa pili. Usikie vizuri. Luka sura ya 11 na mstari ule wa pili. Maandiko yanasema, akawaambia, msalipo semeni Baba yetu uliye mbinguni. Kwanza nikueleze, unapokuwa unataka kufanya maombi ujue kwamba Baba yetu sisi yuko mbinguni. Aliyeko duniani sio baba yetu. Aliyeko duniani ni shetani, na wafuasi wake baba yao ni hao wenye dhambi. Baba yao ni shetani, baba yao ni shetani, limungu la dunia hili. Limetajwa kwenye Yohana sura ya 8 mstari wa 44, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu Ibilisi ndizo mpendazo kuzitenda. Sasa hii baba wa duniani sio wa kwetu sisi. Ndio maana tunaambiwa kwenye Luka 11:2 nasema, akawaambia msalipo semeni Baba yetu uliye mbinguni. Kumbe baba yetu sisi ni Mungu aliyeko juu mbinguni. Ehe, jina lako litakaswe. Sasa ndio maana lazima katika maombi uanze kumtukuza Mungu. Anza kumtukuza. Kutakaswa ndio kumtukuza Mungu. Baba, tunakutukuza kwa matendo yako makuu. Umeumba mbingu na nchi, wanyama walioko duniani, ndege wa angani. Mungu uliyeumba mbingu na nchi, tunakuinua, tunakutukuza, tunakushukuru, tunakuinua. Huko ndio kulitakasa jina la Mungu. Kwa hiyo aliposema jina lako litakaswe au litukuzwe, ndio kutukuzwa huko. Ehe, ufalme wako uje. Ufalme unakujaje? Ufalme wa Mungu unakuja kwa wenye dhambi. Mwenye dhambi unapomhubiri atubu dhambi na kumaanisha kuziacha, hapo ufalme wa Mungu unamjilia. Kwa nini? Anapokuwa ni mwenye dhambi, ufalme wa giza uko pamoja naye, na anakuwa ni mtu ambaye hajahamishwa. Lakini anapompokea Yesu anakuwa amehamishwa kutoka kwenye nguvu za giza. Wakolosai 1 13, naye alituokoa akatuhamisha, naye alituokoa katika nguvu za giza akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lako. Naona, kwa hiyo unapoomba kwamba ufalme wako uje, manake ni nuru ya Mungu inakuja juu ya wanadamu ili ufalme wa mbinguni uwaijie katika maisha yao. Kwa hiyo utaanza kuomba, Bwana Yesu, waokoe ndugu zangu ni walevi, okoa mama yangu huyu ni mlevi, bado ni mtukanaji, bado anavuta sigara, bado ni mgomvi, muokoe. Hapo naomba ufalme uje. Ehe, mapenzi yako yatimizwe. Ndio maana unaomba Mungu, mapenzi yako yatimize basi. Wewe mapenzi yako ni kama watu wote waokoke. Umesema upende kuona mtu yote anapotea, bali wote afikirie toba. Yesu, yatimize mapenzi yako. Mungu, timize mapenzi yako. Kwa hiyo unapoomba mapenzi yako Mungu yatimizwe, unakuwa unamsihi Mungu ili yale makusudi yake Mungu aliyowakusudia wanadamu basi yaweze kutimia. Na maana makusudi ya Mungu hataki kila mmoja aangamie. Ndio ile katika Warumi sura ya 2 mstari wa 4, au wa udharau wingi wa wema wake na ustahimili wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu. Kumbe wema wa Mungu unatuvuta tupate kutubu. Sasa mapenzi ya Mungu yatimizwe, ni wema wa Mungu utuvute tupate kutubu. Haya mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe siku kwa siku riziki yetu. Unaona, unaanza kuomba, Bwana, ulisema Mungu utabariki kazi ya mikono yetu, tupatie riziki yetu, tupate kuwa na watoto wetu, tupatie riziki katika kazi ya mikono yetu. Hapo unaomba sasa kuhusu kazi, unaombea kazi zako. Utusamehe dhambi zetu, ndio maombi ya toba. Sasa unaanza kutubu, kwa kuwa sisi nasi tunawasamehe kila tumwiaye. Unaona, unamsihi Mungu sasa akusamehe. Kama uwasamehe wenzio, na Mungu hatakusamehe. Ndio maana kama uwasamehe wenzio, ujue mwenyewe ni muovu. Kama unawasamehe wenzio, uoga unawasamehe, Mungu atakusamehe. Kama uwasamehe, Mungu hakusamehe. Tunaendelea. Na usitutie majaribuni. Ndio maana lazima si Mungu. Mungu nakusihi niepushe majaribu ya shetani yasinipate, lakini tuokoe na yule mwovu. Haya, kwa hiyo jinsi ya kuomba maombi haya yalikuwa ni maombi namna ya kuomba, lakini watu kwenye dini hizo, dini za kipagani hizo, washaanza Baba uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Hiyo ni dini, hayo ni maombi ya kipagani, hayo ni maombi ya kipepo. Ukiona kanisa wanaomba hayo maombi, toka hapo, hata hawamjui Mungu wao. Mungu haombwi hivyo. Jinsi ya kuomba ni hivyo nilivyokuwa nawaeleza. Na wengine wanaanza kufikiri hivi, tukiomba tumefumbua macho hivi Mungu anatusikia au hatusikii? Au wengine wajidanganya eti kuomba labda ni kufumba macho. Ngoja nikueleze wewe mwana wa Mungu, uombe macho yako wazi, uombe macho imefungwa, Mungu anakusikia. Ukiomba umefumba macho, maana yake hutaki upotezwe na vitu unavyoviona kwenye macho haya vikakupoteza kukutoa kwenye direction. Kwa mfano, unaweza ukaanza kuomba ukashangaa ghafla kuna mtu anakuja hapo au anafanya sasa, ukawa umwazi Mungu, ukaanza kumwaza yule mwanadamu, hatimaye akakutoa kwenye mstari. Ndio maana unapofumba macho, unafumba macho ili usiingize vitu unavyoviona kwenye macho haya vikakupoteza. Kwa hiyo lengo la kufumba macho ni kwamba tu uzidi kukaa katika uwepo wa Mungu, ila haina uhusiano wowote kwamba Mungu atakusikia au hakusikii. Wewe uombe umekodoa macho anakusikia, uombe umefumba macho Mungu anakusikia. Kwa hiyo ndiyo namna ya kuomba. Na uombe ukiwa una haki mbele za Mungu. Peleka maombi yako ukiwa una haki. Kama unajijua na nisikia hapa ninapoongea sasa hivi hujaokoka, wewe msii Mungu tu kwamba Mungu, mimi ni mwenye dhambi, yeye Yesu Kristo anakuja kwako unisamehe. Hapa mimi sikuongozi sala ya toba. Tumeshawaongoza sana sala ya toba. Utatubu mwenyewe. Mwambie Yesu, nisamehe, naomba unisamehe, mimi ni mwenye dhambi, ninatubu. Mpaka hapo umejifunza nini? Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, angalia watu waliojifunza maneno haya, watakapokuja mbele zako watubu, wakupokee wewe Yesu, ili wawe na Mungu aliye hai, Mungu wa kweli, Yesu Kristo, Mungu mkuu uliyetajwa katika Tito. Baba, nakusihi watakapokuja kutubu dhambi zao na kuziacha, uwasikie, uwasamehe maovu yao, wakupokee wewe Yesu, wakijua wewe ndiye Mungu. Wengi wamelisha mafundisho ya dini, wanafikiri Yesu wewe ni mwanadamu. Wasamehe maovu haya. Baba, nakusihi somo hili likawe ni mbegu, likawe ni mwanga, likawe ni dira kwa watu wako.
Nafunga malango ya giza, hayana mamlaka juu ya yeyote aliyesikia maneno haya. Bwana Yesu, nakushukuru. Pokea utukufu, heshima na shukrani katika jina la Yesu. Amen.